Kuna baadhi ya mambo unaweza kuwa unafanya kama kiongozi, lakini baadaye unageuka. Ni kama ambavyo wewe una mgeni nyumbani kwako, unatenga chakula, unaenda kuleta maji ya kunawa. Wakati unaenda kuchukua maji unarudi, unakuta mgeni wako yuko juu ya meza anakanyaga chakula. Mheshimiwa Spika, wakati sisi tunahangaika kuleta miswada hii bungeni, tukaanza kuona wengine wanafanya sarakasi barabarani. Hii ni sawa sana mgeni umeandaa chakula, ale chakula mzungumze, lakini unamkuta amekanyaga viatu kwenye chakula. Mgeni huyo utamwangalia kwa sura gani? Lakini bado serikali yetu, bado rais wetu anasema pamoja na hizo sarakasi za mgeni huyu, bado amekubali sheria ije ijadiliwe, tuweze kuwatengenezea sheria wa Tanzania ambayo itawapeleka kwenye sheria ya uchaguzi iliyo nzuri. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Spika, uvumilivu wa Mheshimiwa Rais ni wa kiwango cha juu kabisa. Ni rais ambaye kwa hakika dunia yote inamtazama kwa sura hiyo. Ameruhusu maandamano, wamepeleka hisia zao, wamepeleka barua huko walikopeleka, ingawa walisema alikuwa haijasainiwa, lakini yote bado waliendelea kusikilizwa, na leo tuko na sheria hii ambayo itaenda kutupeleka pazuri.